A vibrant seed the community sows. Mazingira bora, maisha bora.
Wetu tuweze kujikabidhi kwa Bwana Mungu na baada ya hapo tuweze kuangalia malengo ya mkutano huu. Al-Fatiha. Allahumma rabbana sahhil lana mimma nurid wa qina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hazna idha shi'ta sahla waj'al umurana kullaha sahla. Sallallahu. Naam, baada ya maombi, karibu Bwana MC uweze kutupitisha kwa hiyo ratiba ya leo.
Watoto wangu we, mimi baba yenu sina nguvu tena za kuwa simba. Watoto wangu we, watoto wangu we. Haya, tumesema sote tuwasoma eh? Kuna swali tu rahisi nitauliza, mwenye atanijibu nasema pana soda pale, alafu mimi mwenyewe nitampa shilingi 1000. Sawa? Swali lenyewe linakwenda hivi, nataka uniambie maana ya neno I don't know kwa Kiswahili. Nani ataniambia? Njoo hapa, njoo hapa, niambie jina lako alafu niambie maana ya I don't know ni nini. Jina lako?
Samir.
Nani? Samia.
Samir.
Samir, Samir, oh Samir. Haya, tuambie jibu lako ni gani maana ya I don't know?
Sina kitu.
Anasema hana kitu. Amepata? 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 Maana ya I don't know, sina kitu, ni kweli? Njoo hapa. Nani? Njoo hapa, njoo hapa dada. Nani? Njoo, njoo, njoo. Nani? Wewe hapa.
Turudi nyuma kidogo, nyote mtapata. Turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma. Haya, tuambie jina lako alafu tuambie jibu lake.
Mariam.
Mariam, haya tuambie jibu.
Sijui.
Yeye anasema ajui. Haya twende. Nani anajua? Nani anajua? Nani? Wewe, wewe unajua? Unanitania. Mpe huyu hapa. Nani anajua maana ya neno I don't know? Nani? Wewe njoo hapa. Njoo. Nani ajui? Nani atapata hilo neno? Nani? Haya, inaonekana nyote hamjui. Haya, twende kwa kitengo chengine, nitamuita. Turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma. Zawadi ziko nyingi. Turudi nyuma, turudi nyuma. Turudi nyuma. Haya. MC Wezamu, tafadhali tuendeleze na ratiba.
Oya we. Ah, sio kweli.
DJ shikilia shikilia. Tumekuja kwa kazi na sisi tunatoa kazi, tukifanya kwa kazi tunafanya kazi, au sio? Oh, so ratiba inaniambia kwanza sasa, japo tumechelewa chelewa kabisa, lakini tutaenda sambamba kabisa. Sasa hii ni utambulisho wa chama chetu cha Mchongo na viongozi waliohudhuria. Kwa hiyo nitaleta usukani kwa wale viongozi ambao ni wa Mchongo waweze kupita mbele pale katika meza kuu waweze kujitambulisha, alafu na viongozi rasmi ambao wamehudhuria katika hii, kama kuna chifu, kuna
Okay.
pia waweze kujitambulisha. Naomba viongozi wa Mchongo wapite mbele waweze kutambulisha chama.
Watu wa Wasini, assalamu alaikum. Naam, karibuni sana kwenye shughuli yetu ya leo. Nafikiri Mchongo Vanga CBO sio mgeni kwenu na si mara ya kwanza kufika hapa Wasini. Miaka ya nyuma ishawahi kufika hapa maeneo haya haya. Mchongo bado ni ile ile. Mchongo ni organization ambayo inajihusisha katika shughuli za kuhamasisha jamii kulingana na swala la uhifadhi wa mazingira na masuala mbalimbali, uhamasishaji kuhusiana na umuhimu wa elimu, vijana tufanye kazi, vijana tusikae mitaani tukajiingiza katika mihadarati. Mchongo Vanga CBO inaingia katika hizo sekta kuhakikisha inawaweka vijana wote na wakazi wote katika mstari ulionyooka, na tunatumia njia ya sanaa ili kupitisha ujumbe huo. Sanaa mbalimbali kama mchezo wa kuigiza, tuna mashairi, tunaimba nyimbo. Nafikiri leo mtabahatika kuziona hizo zote hapa zenye mafunzo. Mimi ni sekretari wa Mchongo, naitwa Alawi Abdalla Alawi.
Okay, mimi kwa majina maarufu naitwa Bwamrihi ama Anko Zinga, mjomba wa kila mtu. Mimi natokea pale Vanga na hapa Wasini pia ni nyumbani, najivunia niko nyumbani. Mimi katika Mchongo sio kwa maneno mengi, Mchongo mimi pale ndio mweka hazina ama treasurer. Ambao ukiona Mchongo imefika hapa, basi mimi ndio nimejua mahesabu yote Mchongo imefika fika vipi hapa. Kwa hiyo mimi naomba mkamakinike na hii show yetu na hivi vitu ambavyo tutavifanya. Najua vina elimu, mtu lazima ataondoka na kitu hapa. Naomba nimkaribishe kiongozi wetu mkuu. Karibu sana mama.
Habari zenu ndugu zangu wa kijiji cha Wasini. Kwa majina naitwa Mwanamisi Salim Hassan, ni chair lady wa Mchongo CBO. Kwanza leo nina furaha sana na natoa shukrani kwa wanakijiji wa Wasini kwa kutupokea vizuri sana kwa shangwe zote. Nasema asanteni sana. Sisi kikundi chetu tumepata mradi wa SGP kuelimisha kuhusu mazingira, usafi wa bahari, mimba za mapema. Leo tuko hapa Kuwaelimisha na kuelimishana kupitia sisi na nyinyi. Tunaomba ushirikiano wenu bega kwa bega hadi tamati. Asanteni sana.
Asante sana. Asante sana Ayo lady, chair lady, mama wa nguvu. Wakuona mwanamume kafanikiwa ujue kuna mwanamke ngangari nyuma, au sio? Ndo kina mama zetu hao. So moja kwa moja niwapeleke kwenye ratiba. Naomba nimkaribishe patron wetu aweze kuwakaribisha wenyeji wetu Wasini BMU. Patron, karibu sana.
Hamjambo nyote. Kwa majina naitwa Mwakira Mohamed, ni mwenyeji wa Vanga, ni secretary Kwale County BMU Network. Kwale County BMU Network ni network inasimamia BMU 24 ndani ya Kwale, ikiwemo Wasini BMU. Mwenyekiti hapa ni kijana wetu, ni mwenzetu, na tuna mipango hivi vyote tulivyovishikilia sisi tuwape wao nao waje wavishikilie, sisi tuna return. Kwa mchongo, mimi ndio mlezi wao, patron, ndio nimeshirikiana nao kuandika hizi proposal, tukaomba miradi ambayo leo tumekuja hapa kufanya hamasa. Na waomba mtusikize, kama kuna mtu tutakuwa tumemkosea, tutaomba radhi kabla hatujaanza. Sawa? Sasa hii acha ni mwalike mwenyekiti wa BMU, yeye ndo atalika wenziwe walioko hapa. Asanteni nyote.
Asante sana bwana patron, na karibuni sana wanamchongo CBO Wasini Island, na vile vile karibuni na ndugu zenu wa Wasini BMU, wanawaambia karibuni sana. Na kila kitu huwa kinajengwa na utu bora, na utu bora ndio unapelekea kuwa na uhusiano. Uhusiano usipokuwepo sehemu yoyote, watu hawawezi kusonga mbele. Kama vile wanavyosema wenyewe, mtu ni watu. So unaona wametoka Vanga, na hii sub county yetu iko na BMU 7, kumaanisha mchongo nao pia wataenda kuwatembelea hawa ndugu zetu. So kila mtu anamhitaji mwenzake, support kutoka kwa mwenzake ndio aweze kutoka katika hatua iliyokuwepo kupiga hatua aende hatua nyingine. So mimi ningependa kuwakaribisha ama kuwatambulisha wanakamati wa Wasini BMU na wao waweze kujitambulisha kwa ndugu zetu mliokuwa hapa. Mimi naongea ni Abdulaziz Hemedi, ndio mwenyekiti wa Wasini BMU, na nyuma yangu nimeandamana na jopo zima la kamati ya Wasini BMU, nao watajitambulisha na kama wana mawili matatu wanaweza kuwapea. Karibuni sana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni mchongo si mchongo?
Ni mchongo.
Ni mchongo. Asanteni sana ndugu zetu wa kutoka Vanga. Mimi hapa kwa majina naitwa Saidi Fumo. Ni mmoja katika executive committee ya Wasini BMU. Nafikiri hata wenyeji wengine pia hawafahamu kama mimi ni mmoja wao, cause kulikuwa na mwenzetu Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi akaenda mbele ya haki. Ile nafasi wakanipendekeza mimi nikawa ni mmoja katika chairperson wa upande wa ecotourism. Tunawapongeza sana ndugu zetu wa Mchongo. Na ni leo ni siku dhahabia hii ya ndugu zetu kuhudhuria hapa na kuonesha maonyesho ya hususan kuhusu mazingira safi, ndoa za mapema, kujikinga nazo kwa njia kama alivyoeleza za mashairi, viigizo na kadhalika. Baada ya hapa kutakuwa na usafi wa pamoja baina ya sisi na wao kusafisha fukwe zetu za bahari. Asanteni sana na karibuni sana. Asanteni. Alafu ningependa kumkaribisha hapa naibu mwenyekiti wa Wasini BMU Said Ahmed hapa, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdalla, ni makamu mwenyekiti wa Wasini BMU. Langu kwenu nasema tu mchongo, karibuni sana Wasini na Wasini BMU kwa ujumla. Asante.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wageni wetu kutoka Mchongo Vanga, karibuni sana, na sisi tumefurahi sana kuona nyuso zenu na kuona utaratibu wenu, na tunawapongeza sana, na hili swala limetupa motisha sana, na sisi tutakuwa na maegezo kama ambayo nyinyi mko nayo, kwa sababu ya hamasisho ya mengi ambayo kwamba mumeyazungumza, mimba za mapema, mambo ya mazingira na mengineyo, na ni masuala hayo ambayo imekuwa ni wimbo mzima katika serikali hii yetu ya Kenya ili kuweza kudumisha masuala kama hayo. Kwa hivyo kuhamasishana ni kitu muhimu sana. Kwa hivyo tunasema kwamba Mchongo Vanga, karibuni sana, tumefurahi na tuko pamoja na nyinyi. Shukran, jazakallahu khair.
Wakatalie no no no, akastaki, akastaki, nimesema staki,
Wewe nitakupa gari, wewe nitakupa hela, wewe nitakupa hela, wewe nitakupa ice cream, wewe nitakupa gari, wewe nitakupa hela, wewe nitakupa hela, wewe nitakupa ice cream.
akastaki, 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 nimesema staki.
Gere hao
Okay.
wanaona gere hao, wanaona gere hao, UNDP.
Wanaona gere hao, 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 wanaona gere hao.
Twende. Nadhani nimesikia ujumbe. Unapoitwa na vile vicharobaro vibarobaro wamestaki. Twende. Hiyo ndio ngoma yetu mpya. Salele mbili akiwa na mama Tumkia mbili.
Aya, wakati lini mambo mazuri no, bali kusikilizana
Tulishongea sana, leo yametukuta mtani tunalalama, tulishasema sana,
bila mafanikio. E Mungu wapelana wenye majaribio, sio kwa mapambio, kupanda miti gharama, hiko ndo chetu kilio.
tulipanda kwa mana,
Ataona kakata tena, leo nalia samaki hakuna tena. Oh. Ataona kakata tena, leo nalia samaki hakuna tena. Oh. Asiyejua maana huwa ambiwi maana, ni kutumia akili busara kuelekezana.
Tulitoa elimu,
Kasema ni upuzi, uchizi ni uchizi, upuzi kupuuzia, zero kuzingatia, mchongo kuchwa machozi machoni wakijililia, kuboresha mazingira, usafi ndio yetu njia, usafi ndio yetu njia.
tuliyafanya mengi,
Tulikata mikoko mkakata tena, leo nalia samaki hakuna tena. Oh, oh. Ataona tulikata mikoko mkakata tena, leo nalia samaki hakuna tena. Oh. Watu wa Vanga mpaka kule Bodo, boreshe mazingira, mpaka kule Bodo, mpaka Shimoni, tuboreshe mazingira.
Thanks to our sponsor, CBO, SGP, UNDP,
Asanteni sana. Hiyo ni ngoma yetu mpya ya Mchongo. Nywele mbili featuring Team Jabiri.
Mgongo baharini, uvuvi endelevu. Ninaipiga gogoli ndugu jamaa mkali, wa karibu na wa mbali, mlo Vanga na Shimoni. Jimbo sikiani hili ya watu we akilini, uti mgongo baharini, uvuvi endelevu. Tulinde yetu bahari, mikoko tuenzini, hii ni yetu fahari, mikoko kuwa makini. Mikoko ikinawiri, samaki tutapatani. Uti mgongo baharini, uvuvi endelevu. Kote Bodo Mwandamu twakapia na Shimoni, buruta sivutwe umu kuvulia tumbaeni. Uvuvi haramu, samaki takimbiani. Uti mgongo baharini, uvuvi endelevu. Tusimameni imara, tutokeni majumbani, tuyatunze mazingira kuwa bora maishani, tusijepata hasara tukaingia jangani. Uti mgongo baharini, uvuvi endelevu. Mazingira na tengefu chonde na tuzithamini, tuondoshe na uchafu, fukwe tuzisafisheni. Igenda uharibifu tufanyeni kwa makini. Uti mgongo baharini, uvuvi endelevu. Hii awamu ya sama tunatoa shukurani, twashukuru sio haba SGP wahisani. Gefu kwenu kutibeba UNDP muusoni. Uti mgongo baharini, uvuvi endelevu. Kenya ugatuzi Kwale CANCO wetu rubani, mmetushika wavyemwe kwa pamoja hongerani. Mchongo na tuko mbele, tunatoa shukurani. Uti mgongo baharini, uvuvi endelevu. Hadi naweka vilama, nimefika kituoni, machache niliyosema ya watu we akilini. Hapa ninaweka koma na kitani kituoni. Uti mgongo baharini, uvuvi endelevu. Shukrani.
Asante sana Saidi Bali Mchokoko, sauti yake iliko. Kizianda chao kijana cha Vanga. Okay, kwa sababu ya time naona mida ya adhana imekaribia.
Shukrani kwa wafadhili wetu GEF, SGP na UNDP Kenya na usimamizi wa shirika lisilo la kiserikali la CANCO. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako ili usipitwe na kila video mpya. Mchongo Vanga CBO. Mazingira bora.
Maisha bora.